Na tukiendelea na taarifa zingine, fainali ya ubingwa wa dunia wa raga ya wachezaji 15 kila upande inatarajiwa kuwasisimua mashabiki wa raga ulimwenguni. Mabingwa watetezi New Zealand watajitosa uwanjani dhidi ya mababe wa Australia, nia kuu kwa pande zote mbili ikiwa ni kuwa mabingwa wa dunia.
New Zealand itakuwa ikijaribu kutoa ubingwa wa dunia na kufanya hivyo itakuwa ikitetea taji lao dhidi ya Australia siku ya Jumamosi katika fainali ambayo inatarajiwa kuwasisimua wengi. Hii itakuwa ni mara ya kwanza kwa vigogo wa New Zealand na wale wa Australia kugaragazana katika fainali. Hata hivyo, vigogo wa All Blacks wanatarajiwa na wengi kubobea katika mechi hiyo, hususan ikiwa ni kikosi ambacho kimepoteza mechi tatu pekee tangia mwaka 2011 pale ambapo walitoa ubingwa wa dunia, taji ambalo wanajaribu kulitetea sasa.
4 years ago, but you look at all the teams that have won, they've had to dig pretty deep, and that's what we know we're going to have to do this week. And not actually doing anything magical, it's about doing your job when it counts.
New Zealand na Australia wanatajika kukuwa na mashambulizi ya haiba kubwa, sawia kuwa na mabeki wa kutajika. Australia kwa upande wao wameridhisha wengi na jinsi ambavyo wamecheza michuano yao sita katika kipute hiki, na kwao kulaza New Zealand ni jambo ambalo linawezekana.
If I start thinking, oh, this is a massive game, and start doing things differently, then I'm not looking after my team properly. So I just want to make sure that they're very well prepared, best they can, and then they'll get the chance to put everything we've done out on the field.
Fainali ya New Zealand na Australia inatarajiwa kuwaridhisha wengi ambao wanaenzi raga ulimwenguni, na ni peupe kuwa mechi hiyo haitakuwa rahisi. Moses Wahisi, KTN Michezo.